Siku ya leo inafungamana na hili kwamba Madina, katika masomo ama katika ilmu kuna ilmu ya dunia na vile vile kuna ilmu ya akhera, si ndio? Kuna elimu ya dini na ambapo tunahimizwa kila siku sisi kama Waislamu, hakikisha kwamba mtoto wako anapata elimu ya dini, na ndio muhimu, itamsaidia hapa na vile vile itamsaidia kule juu. Kwa hivyo Madina, tunachokizungumzia siku ya leo ni kwamba kuna masomo ya dunia, yani mtoto anaanza primary, anaenda secondary, anaenda university, anapata diploma, anapata degree. Hii ndo masomo ya dunia ambao wazazi wengi wanasema kwamba ni muhimu mtoto akipata masomo kama hii, na ndiyo hatujakataa ni muhimu, lakini ile akili ambayo watu huwa nayo kuhusiana na masomo ya dunia ni kwamba mtoto atakuja kupata kazi nzuri, mtoto atakuja kumaliza na aweze kumsaidia. Hiyo ndo akili ambayo wazazi wengi huwa nayo, lakini wamesahau kwamba kuna elimu muhimu sana.
Wazazi wengi.
Hii elimu unaambiwa kwamba itakusaidia hapa duniani na pia itakusaidia inakusaidia mara ngapi?
Mhm.
Mara mbili.
Mara mbili.
Inakusaidia hapa duniani na inakusaidia kule akhera. Kwa hivyo ni muhimu sana mtoto wako akipata elimu ya dini, na ndio maana kuna wakati tulikuwa tukizungumzia mada kwamba je, elimu ya dini mwanzo ama elimu ya dunia mwanzo, gani inakuja mwanzo, gani inakuja mwisho?
Kweli. Mhm. Mhm.
Wazazi wengi wakapiga simu hapo wakasema kwamba ni muhimu mtoto akipata elimu ya dini mwanzo.
Mhm.
Lakini jinsi Madina system yetu ya education jinsi ilivyo, inakuwa ni vigumu sana, kwa sababu mtoto anatakiwa kwenda shule ya kawaida. Hii elimu ya dunia unatakiwa kurauka. Kuna watoto wanarauka hata saa 11 wanaenda shuleni, lakini kurudi kwao saa ngapi?
Mhm.
Saa 9, saa 10. Huo ndo wakati ambao mtoto anamaliza kusoma. Alafu akishamaliza amechoka, inakuwa ni vigumu kwenda madrasa.
Mhm. Naam.
Na katika madrasa huwa mara nyingi hizo ndo masaa za madrasa kufungua.
Kweli.
Sasa hapa jinsi system yetu ya education jinsi ilivyo Madina, je, hii elimu ya dini inawezekana kuwekwa mbele kuliko ile nyingine?
Mhm.
Hiyo ndo swali ambalo tunaliuliza leo.
Mm. Bila shaka ni mada nzuri Samira, haswa haswa ukizingatia hivi sasa watoto tuko nao nyumbani, tuko katika msimu wa likizo, na sisi wazazi tunaghafilika kwa njia moja au nyingine, hatutilii maanani elimu ya dini, ni kana kwamba tunaidharau hii elimu ya dini na hatutambui kuwa huyu mtoto akipewa elimu ya dunia pekee, sawa, atajua kuishi, lakini hatakuwa na mwongozo wa namna ya kuishi kwa maadili.
Mhm. Mm. Mm.
Elimu ya dunia inatufundisha maarifa, lakini elimu ya dini hutufundisha maadili, utu, heshima na uwajibikaji mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa dunia ina elimu nyingi, lakini dini ndiyo dira ya maisha.
Mhm.
Wazazi wanafaa watambue hilo, na huyu mzazi, kuna tafiti mbalimbali ambazo nimefanya mimi binafsi, wengi wamefanya Samira, nimegundua huyu mzazi kwa akili yake anadhania kuwa mtoto wangu akisoma elimu ya dunia atakuwa daktari kesho, atakuwa wakili, atakuwa mwalimu, atakuwa mtangazaji, lakini haoni umaana wa hii elimu ya dini, na ndio maana mi nadhani ni sisi tumekubali haya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wewe kama mzazi una nguvu ya kuamua huyu mtoto wangu asome elimu gani mwanzo, ama asome vipi elimu zote ili kesho zimfae.
Mhm. Mhm.
Sasa wewe kama mzazi, labda ni mikakati ipi ambayo umewekeza kuhakikisha huu mtoto wako amefahamu elimu ya dini na dunia? Alafu Samira, nakupongeza madrasa ambayo tunaitangaza, Madrasatul
Mm. Al-Ihsan Bakhitul Islamia.
bila shaka naipongeza sana kwa sababu inawapa wanafunzi nafasi ya kusoma Kuanzia asubuhi mpaka jioni, Samira. Sasa ni maamuzi yako wewe kama mzazi.
Naam.
Sasa hivi likizo, watoto wanarudi jioni, wanaingia asubuhi, wanarudi jioni.
Mhm.
Lakini kuna madrasa, kuna baadhi ya madrasa mimi naona zinatuangusha kwa njia moja au nyingine, kwa sababu wanafunga wakati huu ambao wanafaa
Alafu wajua Madina, wanafunga wakati ambao mtoto ako na wakati wa kwenda madrasa, shule zimefungwa.
madrasa.
Sasa na wewe pia unafunga madrasa, sasa mtoto wako atasoma saa ngapi dini?
Ehe.
Wajua, ndo unakuta Madina, kuna baadhi ya wazazi wanashangaa kwa nini watoto wengine wanakuwa hafidh Quran, wanakuwa hafidhul Quran tangu wanapokuwa wadogo.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu unakuta wazazi, kuna baadhi ya wazazi, kuna a certain tribe Madina, mimi hupenda sana kuwapongeza kwa sababu wao huweka ilmu ya dini mbele.
Mm. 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 Mhm. Kweli.
Wanahakikisha kwamba mtoto akiwa hata na miaka 2 anapelekwa madrasa.
Mm. Mhm.
By the time mtoto amefika miaka 6 anaweza kuhifadhi Quran vizuri sana, mashallah.
Kweli.
Kwa hivyo unakuta kwamba mtoto anapokuwa mtu mzima Madina hajawahi kwenda madrasa, ama madrasa yake yani masomo yake ilikuwa ni ile on and off.
Naam. Mhm.
Na mtoto leo anaenda, kesho haendi. Kuna wakati mwingine madrasa zinafungwa. Hao ni watoto ambao wanaenda shule kutoka asubuhi mpaka jioni, alafu wakati wa madrasa unakuwa ni muda mchache sana.
Mm.
Unakuta wazazi kama hao, mtoto anapokuwa mtu mzima anaanza kujiuliza, kwa nini mtoto wangu hajui Quran?
Mm. Mhm.
Ni kwa sababu hukushughulika mtoto alipokuwa mdogo, na hiyo ndo age, hiyo ndo umri ambayo mtoto anaweza kushika Quran.
Mhm. Ndio maana Samira nimesema huyu mzazi ndo wa kulaumiwa, kwa sababu wewe mzazi, kumbuka hii ni amana ambayo umepewa naye Mwenyezi Mungu, na kesho utaulizwa ulilea vipi, ulielekeza vipi.
Mm.
Na kuna njia nyingi Samira, sisi kama wazazi tunafaa tuzitumie tuhakikishe huyu mtoto amepata elimu.
Mhm.
Hizi njia kadhaa ambazo mzazi au mlezi anaweza kutumia ili kuhakikisha mtoto anapata elimu ya dini vizuri na kuhifadhi, hata kama mtaala wa kitaifa hapa nchini hautoi kipaumbele cha juu kwa elimu hiyo.
Mhm. Mhm. Ndiyo.
Kuna njia nyingi. Njia mojawapo, kwanza wewe kama mzazi mpangie ratiba ya mara kwa mara kwa masomo ya dini.
Mhm.
Yaani tengeneza ratiba ya kila siku au kila wiki ambayo mtoto atasoma Quran, hadith, fiqh na masomo mengine ya dini, na hakikisha ratiba hiyo ingiliani na vipindi vya shule au muda wa kupumzika.
Mhm.
Samira, kama sawa madrasa ambayo mpeleka mtoto imefungwa, basi tengeneza ratiba, hakikisha hata kama ni wale private teachers wa dini, unafanya nini?
Mhm.
Unawapa fursa. Na walimu wa dini kikweli hawalipishi pesa nyingi hivyo. Na hata kama wanalipisha pesa nyingi, kama unazotoa, kwa sababu itakuwa ni sadaka kubwa. Hii elimu itamfaa hapa duniani na kesho.
Mhm.
Na basi kama hauna uwezo huu mkubwa, kile kidogo ambacho unajua mfundishe. Kuna yule imamu pale mtaani kwa msikiti, ongea naye, pangana naye, mwambie hata kama mmefunga basi naomba nilete mtoto wangu kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi, angalau asome elimu ya dini.
Mhm. Mhm. Ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo. Mhm.
Na ni sisi wazazi, mimi naamini wewe mzazi ukiamua unaweza.
Mhm.
Lakini sasa shida tunapuuzia hii elimu ya dini na hatukumbuki kuwa elimu ya dunia bila elimu ya dini ni dini nusu.
Unaweza. Mhm.
Huyu mtoto sawa atakuwa daktari, lakini atafanikisha taaluma yake kwa maadili ambayo yanafaa?
Ndiyo.
Je, atafuata maadili yote ya dini?
Mhm. Mhm.
Ataongozwa na nini?
Mhm.
Sasa it's high time ni sisi tujitahidi sana, haswa haswa wakati huu wa likizo. Kama basi hauna, uko mbali, hawezi mpeleka mtoto wako katika hii madrasa ambayo kuanzia asubuhi mpaka jioni watoto wako madrasa, basi jitahidi, tengeneza ratiba yako mwenyewe.
Mm.
Naamini kuna yale ambayo unafahamu.
Mhm.
Kuna walimu wengi sana mitaani, pangana na mmoja na naamini mkipangana naye atamudu kumfundisha huyu mtoto wako.
Mm. Mhm.
Alafu Mpeleke madrasa au kituo cha mafunzo ya dini. Ndio maana IQRAFM inakutangazia madrasa nzuri sana ambayo ukimpeleka mtoto wako basi atawajibika kufahamu hii dini yetu tukufu, dini iliyokamilika.
Mhm. Naam. Tul Al-Ihsan Bakitul Islamia.
Madrasatul bila shaka iko South C.
Ndiyo.
Tafadhali ni wewe uwasiliane nasi na tutakupa maelezo zaidi. Alafu wewe kama mzazi bila shaka kuwa kielelezo chema, Samira, kuwa kielelezo chema, kuwa kielelezo chema, kwa sababu tatizo wewe mzazi haufahamu dini.
Mhm. Mm. Lakini Madina, tunaweza kusema haya yote, tunaweza wahimiza mara kadhaa waweze kuangalia masomo ya dini, waweke kipaumbele kuliko masomo ya dunia.
Masomo ya dini muhimu, yaani ikiwezekana wacha huyu mtoto aanze na masomo ya dini.
Lakini ni wazazi wangapi ambao watakubali watoto wao waanze madrasa kwanza, alafu kisha baadaye waanze masomo ya kawaida? Wangapi?
Wachache wanaona kuwa elimu hii haina maana, na ndio elimu ambayo itamfaa huyu mtoto wako hapa duniani na kesho.
Wachache sana.
Na wazazi kama hawa nadhani ni wazazi ambao hawana dini ndani yao, hata kama wanaifahamu dini basi hawatekelezi, imani yao iko chini, dhaifu.
Mm. Imani kidogo haijafika, imani kidogo kidogo sana.
Kwa kweli hivyo basi jitahidi sana wewe kama mzazi, haswa haswa wakati huu wa likizo. Sawa, sikatai mtaala wa hapa, mtaala wa elimu wa hapa nchini yaani haujaipa elimu ya dini ya Uislamu kipaumbele, lakini wewe kama mzazi unafaa uchukue jukumu.
Mm. Mm.
Nimekueleza, panga ratiba nzuri ambayo itamsaidia huyu mtoto wako kusoma masomo ya dini. Sasa hivi kuna mitandao ambayo inafundisha, hakikisha ni mtandao sahihi ambao unafundisha.
Mhm. Ndiyo.
Kama labda uko mbali, kuna wale ambao wako mbali na misikiti, wako mbali na nini na walimu.
Mhm. Eh.
Kuna watu ambao wanaishi katika maeneo ambapo hakuna Waislamu wengi, unaweza tumia mitandao na huyu mtoto online classes, na zitamsaidia pakubwa.
Mm. Online, eh. Mm. Ndiyo.
Kama kuna madrasa mpeleke tafadhali. Tumia walimu wa dini au walimu wa nyumbani, wale home tutors.
Mm.
Alafu wajibika kufundisha kwa vitendo na mifano hai. Sasa hapa ndo tunafeli Samira, tunafeli.
Ndiyo. Eh.
Mimi unajua nilishangaa, kuna mtoto ambaye aliulizwa ungetaka kuwa nani?
Mhm.
Akasema mimi ningetaka kuwa ustadh kama ustadh wangu. Unajua alitandikwa mtoto.
Mm. Kwa nini?
Asema oh, nataka kufeli katika maisha. Sasa sijui mbona tunanasibisha.
Ah, kwa hivyo kwa ustadh ndo nakwambia tunarudi kwa imani. Imani ya watu ni dhaifu. Mentality ya watu kuhusiana na masomo ya dini ni kidogo sana.
Tumwogope Mwenyezi Mungu.
Mtu anafikiria kwamba mtu ambaye ni imam ama ni ustadh hana elimu kabisa, huyu ni mtu ambaye hana pesa.
Nadhani kwanza zinaitwaje zile mahad zinafaa ziweke sheria kali, kwa sababu mtoto akiwa mjeuri ndio anapelekwa mahad baada ya kumaliza form 4.
Ndiyo. Mm.
Mtoto ambaye hajapita ndio wanafikiria sasa wewe unaweza. Sasa mimi najiuliza, nauliza huyu mzazi, na maana elimu ya dini inafaa isomwe na watu ambao wamefeli, kwa sababu mahadi nyingi ukiangalia mtoto mjeuri ndio anapelekwa ati ndio arekebike tabia.
Mm.
Na tunasahau kuwa samaki tunafaa tumkunje angali mbichi. Sasa huyu hata ukimpeleka kule
Lakini ile mahad ambayo mimi naijua iliyoko hapa Pangani, wanachukua wanafunzi ambao wamefanya vizuri katika masomo yao ya form 4.
kweli na mimi nawapongeza kwa sababu waliweka sheria hiyo, kwa sababu wazazi wengi wanafikiria kuwa basi elimu ya dini unafaa uisome kwa sababu umefeli katika elimu ya dunia.
Eh. Mhm. Mm. Ndiyo.
Haifai kuwa hivyo. Elimu ya dini ni lazima kwa sisi Waislamu.
Lazima. Ndiyo.
Elimu ya dini very important, na ikiwezekana kuanzia miaka 2 mpaka 5 mtoto ikiwezekana wacha asome kwanza elimu ya dini.
Mhm. Mhm. Naam. Okay.
Na Samira, nimegundua na watoto wangu elimu ya dini inafungua vifua.
Mm. Ndiyo.
Huyu mtoto hata akienda shule anafahamu mengi, anaelewa kwa urahisi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jamani, tupatie elimu ya dini kipaumbele, na najua ni vigumu kwa sababu ya mtaala wetu wa elimu, lakini ukipata nafasi yote basi muwezeshe huo mtoto wako kufahamu hii elimu ya dini, kwa sababu elimu ya dini ndo muhimu zaidi. Na nashukuru juzi nilisikia kuna sheria ambayo imetungwa kujumuisha masomo ya elimu ya dini haswa haswa hizi duksi katika mtaala wetu. Tunasubiri tuone itakuwa vipi.
Mhm.
Naomba tu viongozi wa Waislamu ambao wako uongozini watetee sana hii elimu ya dini, yani
Mm.
ijumuishwe
Mhm.
katika curriculum yetu, haswa haswa hizi shule za Public, hizi shule za umma, kwa sababu private kuna hizi integrated very expensive.
Ndio.
Mtoto wako atasoma elimu zote sawa na atafaulu kwa elimu zote, lakini kwa sisi ambao hatuna uwezo wa kupeleka watoto wetu hizi integrated, ina maana tufanye nini?
Ndio.
Na naomba viongozi mbalimbali, kwa sababu hapa nchini kuna uhuru wa kuabudu.
Naam.
Hivyo basi viongozi wa Waislamu wajitahidi watetee hii elimu ya dini, yani ijumuishwe katika mtaala wa elimu wa hapa nchini. Tutambue mtoto akikosa dini, dunia itamlea kwa shida. Elimu ya dini ni msingi wa tabia njema. Alafu dunia ni safari, dini ni ramani. Kama vile huwezi kusafiri bila ramani au dira, huwezi kumlea mtoto katika dunia yenye changamoto bila kumfundisha dini. Dunia ni muda mfupi, maisha ya milele yanahitaji maandalizi sasa. Na utamwandaa vipi? Kwanza kwa kumpa elimu ya dini.
Naam, bila shaka Madina. Yote tisa muhimu ni kwamba pia lazima tujue kwamba mtoto anahitaji kula ndiposa apate nguvu ya kuweza kuweka masomo kwenye kichwa. Na katika hilo Madina anahitaji kula vizuri. Na mojawapo ya vyakula vizuri vyenye nguvu ni sima kama ulivyosema. Sima, si ile sima, si ugali ambayo ni ngumu. Kwa hivyo sima ni rahisi, ugali ni ngumu.
Sima ni ile imepikwa na unga wa pembe, ugali
Ndo nasema sasa hapa mtoto anahitaji chakula muhimu sana, mojawapo ikiwa ni sima hapo, tengeneza na matumbo kama nilivyo kushauri hapo mbeleni. Lakini kuna swali ambalo msikilizaji nimeuliza, nimekuambia taja virutubisho muhimu ambayo yanapatikana katika unga wa ngano wa pembe. Alafu huyu amejibu anasema swali vitamin na mineral ati yenye inapatikana ni vitamin na mineral. Huyu ni Fadhil kutoka Kibra amejaribu tena swali letu. Nataka watu wawili wajaribu hili swali. Alafu
Tukisubiri Samira wajaribu.
0727444454. Naam.
Ningependa tu nisisitize jambo.
Ndio.
Jamani, elimu ya dini ni sadaka inayoendelea. Huyu mtoto ambaye yuko chini yako, mtoto ambaye umejaliwa, bila shaka unatarajia kesho kuombea dua.
Ndio.
Mtoto mwema anayemwombea mzazi wake ni sadaka inayoendelea. Hivyo basi tujitahidi sana, tutambue elimu ya dini ni sadaka inayoendelea, na muda bado upo, anza leo, haujachelewa.
Ndio.
Haijalishi watoto wako kwa miaka mingapi, muda bado upo, anza leo. Haijalishi umechelewa kiasi gani, bado unaweza kuanza leo kumfundisha mwanao dini. Tafuta madrasa, mwalimu wa nyumbani, au weka muda wa pamoja kusoma Qur'an na hadithi. Mzazi mwerevu Samira ni yule anayemwandalia mwanawe si maisha ya leo tu, bali pia maisha ya milele.
Ndio.
Wazazi wawe mstari wa mbele kulinda roho na akili za watoto kwa kuwapa elimu ya dini pamoja na elimu ya kawaida. Dunia inapita, lakini dini ndiyo ngao yetu ya kweli. Hivyo basi tuanze leo, bado muda upo.
Kwa kweli. Alright.
Mungu atuwezeshe jamani, awezeshe watoto. Najua si rahisi, lakini naamini pamoja tunaweza.
Alright. 0727444454 738648881. Nataka tu simu moja tu kabla nitangaze mshindi wangu wa leo. Yaani hii ni fursa muhimu sana msikilizaji ya kuweza kuondoka na zawadi ya unga wa pembe. Nimeuliza tu swali moja rahisi sana, nitajie virutubisho muhimu ambayo yanapatikana katika unga wa ngano wa pembe. Lakini kwa vile
Naona dakika hazituruhusu.
dakika zituruhusu, lakini kuna mmoja ambaye
Time is up. Amejaribu.
amejaribu ambaye ni mama yetu, sijui ametoka wapi nimesahau, anajulikana kama Rukia kama sijakosea.
Rukia.
Ameweza kujibu hilo swali na nafikiri ushindi utamwendea yeye kwa leo.
Riziki ni yake. Kweli.
Kwa hivyo Rukia, unaagizwa, unahimizwa kujia zawadi yako hapa IQRAFM na hakikisha umebeba kitambulisho. Congratulations, wewe ndo mshindi wetu wa leo wa unga wa pembe, Pembe Flour Mills, watengenezaji wa unga wa ngano, unga wa mahindi na vyakula vya mifugo. Zidi kwa nasi, hii ni idhaa iliyo tofauti, saa 5 kasoro dakika 4.